Wakazi wa eneo la Kangawa, Kajiado Kaskazini, waliandaa mkutano maalum kujadili njia za kuweka lami kwenye barabara kuu ya eneo hilo na jinsi ya kushirikiana na wadau mbalimbali kuendeleza miradi ya maendeleo. Katika mkutano huo, mbunge wa Kajiado Kaskazini Onesmus Ngogoyo alisisitiza kuwa lengo lake ni kutatua migogoro iliyoshuhudiwa awali katika utekelezaji wa miradi hiyo muhimu.
Wanataka usaidizi kuhusu hii daraja ambayo mnajua imekuwa kero, na kwa sababu viongozi ni watu wa kutafuta suluhisho, sio watu wa kupiganisha, na nimewaeleza vizuri kwamba nia yangu ni tutatue shida ambaye iko na mashirika tofauti, National Land Commission, Kenya Railway pamoja na mwanakandarasi ambaye alipewa kutengeneza hii daraja. Iko na challenges zake, na sisi pamoja na wao tuko na namna tunaweza kutafuta suluhisho, ndio kwa maana nimefika. Mimi sitaki watu wa eneo hili na eneo lile lingine watu wapigane. Nataka kila mtu apate haki yake, na haki yake, hao wanataka barabara ya lami na wale wanataka pia barabara. Hatuna shida na hiyo.
Ngogoyo ametoa wito kwa viongozi wote katika eneo lake kuwajibika ipasavyo katika majukumu yao.
Kila kiongozi aajibike. Ule anafanyia county government kazi, kazi ya county afanye vizuri. Ile ya national government mimi nitashikilia mahali inawezekana. Tuko na watu wengi wanafanya kwa serikali mpaka PS. Hakuna shida tukisaidiana, tutatue shida ya wananchi. At the end of the day tunataka wananchi wafaidike. So mtu akitusaidia huko juu ama atusukumie kitu, well and good. Mimi I am a leader, I know I cannot do everything, tunaweza kusaidiana. Lakini watu wa Kangawa haki yao ni mpaka wapate, na zile challenges ziko tutatatua tukiwa pamoja without necessarily enfranchising anyone, and I'm sure we will get a solution at the end of it.
Wakazi wa eneo la Kangawa wameeleza shukrani zao kwa mbunge Onesmus Ngogoyo kwa kuongoza mazungumzo ya kutafuta suluhu ya kudumu kwa changamoto ya barabara katika eneo hilo. Wakazi wamesema wamekuwa wakiteseka kwa muda mrefu kutokana na hali mbaya ya barabara na wamefurahishwa na mwelekeo mpya wa kushirikishwa katika suluhu za maendeleo.
Nashukuru mheshimiwa amekuja na akasema tutakuwa na maendeleo kwa hii kijiji ya Kangawa Road. At least hata hii barabara unaona watu, hii bridge watu wanapitia, watu wamekuwa wakihangaika sana. Kwanza kukinyesha mvua, hizi miti huwezi pitia, una slide, unaweza anguka. Imeleta dangerous mingi sana ni dangerous kwa hii community. So tutafurahia sana lami ikikuja ipite hapa na najua tutafurahia kwa sababu italeta maendeleo na pia italeta job opportunities. Kuna watu kwa hii kijiji pia watapata hiyo opportunity ya kazi.
Hatukuweza kuelewa kabisa vile hii mambo ya hii barabara inaenda, lakini tunashukuru sana mbunge wetu amekuja na ameweka wazi wazi na akaondoa hofu iliyokuwa katika mioyo yetu. Hii barabara imekuwa kero watu. Ukiwa na gari huwezi vuka, ukiwa miguu hauwezi vuka, shida nyingi. Watoto kwenda shule ni shida. Kwanza hii bridge iko hapa ambayo ni hanging bridge, iliwekwa pahali ambao hatuwezi pita bado, na sisi tumejiwekea miti ya kwenda kuvuka hiyo barabara. Imekuwa ni shida na imekuwa hatari sana. So kile tulitarajia mbunge wetu atuambie ni vile tutakavyoendelea kutoka sasa, because we needed a way forward.
Akizungumza katika mkutano huo, wakili Nick Karanja alisema kuwa kwa muda mrefu wakazi wa eneo hilo hawajashuhudia maendeleo ya moja kwa moja, lakini sasa angalau kuna mwangaza unaoashiria mabadiliko.
Tulipata mwaliko leo kutoka kwa Clint na Kariuki, who are members of this association, more specifically Kangawa. Tuna pia pea mbunge wetu shukrani sana kwa kuja kusikiza hawa watu. Wamekuwa wakisuffer sana na watu wa Kangawa wamekuwa wakiambiwa ni Ololua B. Why do they say that? Because kimaendeleo hawajakuwa wakisaidika sana. Hii barabara imekuwa kero sana kwao. Kwa hivyo leo at least tumepata mwangaza kupitia mbunge wetu. Hatuko tunajua tutaanzia wapi na tutaelekea wapi. Ametupatia solutions mara mbili na we know now what we need to move forward. Now mi ombi langu ni watu wa Kangawa na watu wa ile pande nyingine washikane kabisa vile wameambiwa. Hii barabara ni 4 kilometers. It is enough for everyone. Watu wasipigane, mkae chini kama association. Msikizane barabara itaenda pande gani, hii itabaki itaenda pande gani. This is all what we want. Watu wetu washikane na wasikizane vizuri because by the end of the day all of us want solutions to our problems.
Kutoka eneo la Kangawa, langu jina ni Daniel Kiprotich.